Sikia shauku, e Bwana mabwana, ya kupata hatua moja zaidi kwenye ndoa zetu, e Bwana, kupata hatua moja zaidi kwenye utumishi wetu, e Bwana, hatua moja zaidi, e Bwana mabwana, kwenye maisha yetu, e Bwana, ya kiuchumi na ya kiroho. Baba Mtakatifu, mawazo yetu, e Bwana, yametuzuia kwenda hatua moja zaidi. Tunaomba, e Bwana, mawazo yako yawe mawazo yetu, ili tuweze kwenda hatua moja zaidi kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo Mwokozi. Yes. Mwambie Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Yes, asanteni sana waimbaji. Hakika Mwokozi, tupe hatua moja zaidi kwenye maeneo yetu yote ya maisha yetu. Glory be to God. Basi ninaamini una Biblia yako. Naamini hujaja kama mtalii, na Biblia yako na kalamu na daftari yako. Biblia yako, kalamu yako na daftari yako. Ujumbe ambao Mungu ametupa unatoka kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Ni mstari ambao Mungu ameendelea kusema na mimi tena na tena na tena, hajataka niondoke hapo. Kwa hiyo leo kwa mara nyingine tena Mungu anataka kuzungumza na sisi kupitia mstari huu, Mhubiri sura ya 7 mstari ule wa 14. Biblia inasema namna hii: siku ya kufanikiwa ufurahi, koma, na siku ya mabaya ufikiri, nukta. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu umebebwa na maneno yanayosema, na kichwa chenye maneno yanayosema, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Tony, daftari yako iko wapi? Next week usipokuja na daftari na kalamu nitakutoa nje. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Nianze kwa kusema kwamba ni muhimu sana kujua kuwa maisha yetu kama wanadamu yamefungwa katika majira na nyakati za Mungu aliye hai. Chukua hiyo vizuri kabisa. Maisha yetu kama wanadamu yamefungwa katika majira na nyakati za Mungu aliye hai. Iwe ni taifa limefungwa Kwenye majira na nyakati za Mungu. Iwe ni familia imefungwa katika majira na nyakati za Mungu. Iwe ni mtu binafsi, ni kijana, msichana, mchungaji, mzee wa kanisa, maisha yako kama mtu binafsi yamefungwa kwenye majira na nyakati za Mungu aliye hai. Ndiyo maana ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 na ule wa 7, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema namna hii: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israel ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Nasikia maneno ya Yesu haya. Sio swala lenu kujua nyakati na majira, sio kazi yenu kujua nyakati na majira ambazo Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Maana yake ni maana yake majira na nyakati kwenye maisha yetu zimewekwa kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Majira na nyakati kwenye maisha ya mtu yoyote yanaamriwa, mamlaka ni amri, yanaamriwa na Mungu aliye hai. Hakuna mtu anayechagua kwamba sasa kwenye maisha yake awe na majira fulani au awe na nyakati fulani. Anasema hayo mambo yako kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Majira na nyakati za taifa letu ziko kwenye mamlaka, kwenye amri, kwenye nguvu za Mungu aliye hai. Sasa Mungu ameweka majira na nyakati kama nilivyosema, za taifa letu, za maisha yetu katika mamlaka zake. Hayupo anayeweza kucontrol hayo majira na nyakati, hayupo. Na ndiyo maana kwenye Daniel sura ya 2 mstari wa 21, Daniel sura ya 2 mstari wa 21 anasema yeye, yani yeye nani? Mungu. Yeye hubadilisha nyakati na majira. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Mungu aongee na wewe kipekee sana. Yeye hubadilisha majira na nyakati. Maana yake hayupo kiongozi, hayupo mtu anayeweza kubadilisha majira na nyakati kwenye maisha yake, kwenye familia yake, kwenye taifa lake. Majira na nyakati hubadilishwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Hakuna anayeweza kuyazuia majira na nyakati ya Mungu na nyakati za Mungu. Mungu anapoamua zije, hayupo anayeweza kuzuia. Unashangaa tu majira yameshaingia au nyakati zimeshaingia. Kuna mtu yoyote anayeweza kuzuia majira ya baridi kuingia? Hayupo. Kuna mtu yoyote anayeweza kuzuia majira ya joto kuingia? Hayupo. Sana sana watu watakuwa wanajiandaa kwamba majira ya baridi yanakuja, kwa hiyo tunanunua masweta, tunanunua makoti kujiandaa, lakini hayupo anayeweza kuzuia wala kusema kwamba haya majira yataisha kesho. Hayo mambo yako kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Anajua majira yataanza lini na yatakwisha lini, nyakati zitakuja wakati gani, zitakwenda kwa muda gani. Ni Mungu aliye hai. Unachopaswa kufanya ni kumuuliza Mungu kwamba katika majira haya mimi kwenye maisha yangu natakiwa kufanya nini? Katika majira haya kama taifa tunatakiwa kufanya nini?
Kwenye majira haya kama kanisa tunatakiwa kufanya nini? Lakini sio kuuliza kwamba yatakuisha lini, sijui yanaanza lini. Wewe ni kufanya maandalizi na kujua kitu cha kufanya. Ukijua ya kwamba majira ya baridi yanakuja, alafu usinunue sweta, lazima utapata madhara. Utapatwa nimonia, utapatwa maradhi, utaumwa kifua kwa sababu hukufanya maandalizi. Sasa unaniuliza mchungaji, nini tofauti ya majira na nyakati? Nini tofauti ya majira na nyakati? Mtoto, we rudi kaa pale, mwache mama asikize neno la Mungu, kaa pale. Tena ukae kwa kutulia. Nini tofauti ya majira na nyakati? Majira ni mpango wa Mungu katika taifa au maisha ya mtu. Majira ni mpango wa Mungu katika taifa au maisha ya mtu au kanisa. Majira. Majira ni misimu au vipindi Mungu alivyoviamuru kutokea katika maisha ya mtu au taifa. Majira ni misimu, ni vipindi Mungu alivyoviamuru vitokee katika maisha ya mtu, katika kanisa, katika taifa. Majira ni hatua za maandalizi ambazo Mungu hutumia kutujenga, kutusafisha na kutuandaa kwa kusudi lake. Majira ni hatua za maandalizi ambazo Mungu hutumia kutujenga, kutusafisha, kutuandaa kwa kusudi lake. Kuna majira ya kungoja, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kulia, kuna majira ya kujifunza. Ni vipindi ambavyo Mungu anaruhusu vitokee. Kwa mfano ukimchukulia Yusufu. Yusufu alipita kwenye majira ya majaribu. Alipita kwenye majira ya maandalizi. Na kwenye hayo majira ya maandalizi kulikuwa na nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kusudi la Mungu aliye hai. Alipitia nyakati za kuuzwa na ndugu zake, alipitia nyakati za kusingiziwa kwenye nyumba ya Potifa, alipitia nyakati za kuwekwa gerezani. Lakini katika majira ya maandalizi, nyakati zimo ndani ya majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua kwenda taratibu kwa sababu sitaki ukose kuelewa. Uwe unaangalia maisha yako na uwe unajiuliza na kumuuliza Mungu, maisha yangu ya sasa niko kwenye majira gani? Na nyakati gani nilizo nazo zinazopita kwenye maisha yangu? Ukikosa hapo, umemiss the target. Lakini nyakati ni muda wa Mungu wa kutimiza aliyoyapanga. Nyakati ni muda wa Mungu wa kutimiza aliyoyapanga. Nyakati ni muda maalum wa Mungu wa kutimiza kile alichokipanga katika majira. Sasa tunaona majira au vipindi vya kufanikiwa katika mstari wetu ambao tumeusoma. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri, manake utafakari. Kwa hiyo tunaona kuna majira, kuna vipindi vya kufanikiwa, mema yanakuja, amani.
Na tunaona kuna majira ya taabu, majira ya matatizo, majira ya changamoto na huzuni. Vipindi au majira haya yote yamepangwa na Mungu kwa kusudi lake. Mungu akikuingiza katika majira ya kufanikiwa au majira ya taabu, nyakati za Mungu ndizo zitaamua ukae katika hayo majira kwa muda gani. Kama wakati unaweza kuna wakati unaweza kusikia kabisa kwamba umechoka kweli, umechoka kukaa kwenye hayo majira, umechoka. Usifanye haraka kutoka kwenye hayo majira. Watu wanalia kabisa, baridi mwaka huu kali, baridi mwaka huu kali. Hakuna anayetoka kwenye hayo majira, anasubiri mpaka majira yaishi. Anachofanya, anatafuta makoti mazito zaidi, mazito zaidi, mpaka majira yaishi. Kwa hiyo inawezekana uko kwenye majira ya majaribu, uko kwenye msimu wa majaribu. Usifanye haraka na kutumia njia zako za shortcut kutoka kwenye hayo majaribu, utaharibu. Uko kwenye majira ya taabu na dhiki, mambo hayaendi. Ni majira ambayo Mungu ameamuru kwenye maisha yako, kwenye kanisa, kwenye taifa. Usitafute njia za ujanja ujanja za kutoka kwenye hayo majira, maana ni vipindi ambavyo vimeamriwa na Mungu aliye hai. Ni vipindi ambavyo viko kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Hakuna namna unaweza kukukuruka ukaizidi mamlaka ya Mungu aliye hai. Hakuna. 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 Kwa sababu mambo hayo kama nilivyosema, Mungu alivyoyaweka, ameyaweka yeye mwenyewe. Utafika wakati atafikisha hayo majira mwisho na atakuingiza kwenye majira mengine. Unaweza kuwa katika, kama nilivyosema, majira ya taabu, lakini nyakati za Mungu za kukuondoa katika taabu hiyo bado hazijafika. Ukitoka kwa haraka, kama nilivyosema, unaweza kuharibu. Kama ugali nasema unautoa kabla haujaiva, kabla majira yake hayakusudiwa huo ugali kutoka, utautoa huo ugali ukiwa mbichi. Ndio maana unauangalia pale unasema huu bado. Maana yake wewe ndio unaamua majira ya ugali kukaa pale. Ingekuwa unaweza kupiga kelele ugali ukamwambia mimi naungua bwana, moto unanichoma, lakini unasema majira bado. Mpaka ukiushika unasema wewe ndio unaamuru majira ya ugali kutoka kwenye moto sasa yamefika. Unauipua, unauweka namna hii. Majira ulio nayo huwezi kutoka kwa mamlaka yako mwenyewe mpaka Mungu ahakikishe umeiva kwa ajili ya kusudi alilokuwekea. Ndipo anayakomesha yale majira, anakuingiza kwenye majira mengine. Chukulia mfano wa kuku. Kuku akiwa anaatamia mayai yake siku 21 ndiyo majira yaliyoamriwa. Kabla ya siku 21 kuku hawezi kunyanyuka kwenye yale mayai. Na akinyanyuka atatoka kwa dakika chache sana kwenda kula kula kidogo sana na atarudi. Kwa sababu gani? Ni majira yaliyoamriwa kwake kwa siku 21. Akitoka kabla ya siku 21, yale mayai yanakuwa viza. Yale mayai hayawezi kufikia lengo, hayawezi kutoa mtoto. Kuna namna ambavyo Mungu anakupitisha kwenye majira. Ukifanya haraka kumwasi Mungu na kufanya unavyojua wewe, hutaweza kuiva na kuwa katika namna ambavyo Mungu alitaka uwe kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako au kwenye taifa lako. Kwa hiyo ni lazima umtegemee Mungu aliye hai na kumwamini kwamba yeye mamlaka yake ndiyo inajua kwamba utakuwa kwenye majira hayo kwa muda gani. Cha msingi wewe ni kujiandaa na kwenda na yale majira mpaka mamlaka ya Mungu aliye hai itakapokubadilishia. Unaweza kuwa katika majira ya baraka.
Majira ya baraka, majira ya kufanikiwa. Nyakati za Mungu zikaja zikakubadilishia msimu, zikakuletea msimu mwingine. Unashangaa tu kufumba na kufumbua. Yale majira ya kufanikiwa yamepotea namna hii, yanaingia majira mengine. Unashangaa, ndio mimi kweli niliyokuwa na fedha kiasi kile, ndio mimi kweli niliyokuwa na vaa kiasi kile. Mungu amebadilisha kufumba na kufumbua, hata uelewi nini kimetokea. Ghafla majira yamebadilika, majira yamebadilika. Biblia inatuambia kabisa hayo yamewekwa na Mungu. Majira ya kufanikiwa na majira mabaya yamewekwa na Mungu na yanabadilishana. Moja linatoka linaingia lingine, kwa sababu ni vipindi ambavyo viko kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Usije ukafikiri leo unakula chakula mpaka unamwaga itakuwa hivyo hivyo milele. Shika hili neno, hili neno linakuja kutoka kwenye madhabahu. Usije ukafikiri kwamba unavyovaa itakuwa hivyo hivyo milele. Usije ukafikiri ulivyo navyo vitakuwa hivyo hivyo milele. Ghafla kufumba na kufumbua, unaweza ukakumbuka kile chakula ulichokuwa ukimwaga. Kama unabisha, kamuulize mwana mpotevu. Alitoka kwenye majira moja, alikuwa kwenye majira ya mafanikio, ameshapata mali kutoka kwa baba yake, ana enjoy na makahaba na yalikuwa ni majira ya kufanikiwa. Na Mungu anasemaje? Siku ya kufanikiwa, siku ya furahi. Ila namna alivyokuwa anafurahi haikuwa namna ya kimungu katika siku za kufanikiwa kwake. Kwa hiyo akaenjoy na makahaba na nini na ulevi, ghafla kufumba na kufumbua, akaingia kwenye majira mengine. Anatamani kula chakula kile ambacho nguruwe wanakula, ndio anatamani. Lakini muda mchache tu hapo nyuma alikuwa anamwaga chakula, alikuwa anatoa ofa mpaka kwa marafiki, lakini kufumba na kufumbua hajui nini kimetokea. Anatamani kula chakula kile walichokuwa wanakula nguruwe. Majira ni vipindi ambavyo Mungu ameviamuru kwenye maisha ya mtu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Majira ni hali unayopitia sasa, lakini nyakati ni muda wa Mungu wa kubadilisha hali. Majira ni hali unayopitia sasa, nyakati ni muda wa Mungu wa kubadilisha hali. Sasa katika teksti yetu hii kuna mambo makuu manne ya kujifunza. Mambo makuu manne ya kujifunza kwenye mstari huo wa Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Huu mstari usikutoke maisha yako yote. Huu mstari usome tena na tena na tena. Jambo la kwanza tunalojifunza hapa, tunajifunza kwamba furaha katika siku ya kufanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Furaha katika siku ya kufanikiwa. Anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Kwa nini? Kwa sababu furaha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Furaha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Usije ukafikiri kwamba utapata furaha sana ukiolewa, kwa hiyo ukakimbilia kuolewa, kwamba utafikiri utapata furaha, unajidanganya. Waulize walioolewa. Usije ukafikiri kwamba ukiwa na pesa ndio utapata furaha sana, unajidanganya. Waulize walio na pesa. Sasa sisemi usitafute pesa, hapana. Usije ukafikiri kuwa kiongozi au kuwa mwenye cheo ndio utapata furaha sana, unajidanganya. Kawaulize wenye vyeo, iwe vya kisiasa, sijui vya kiserikali, vya kidini, kawaulize kama wanayo furaha. Nataka nikwambie hivi, furaha ni zawadi kutoka kwa Mungu aliye hai na si vinginevyo. Unaweza ukawa na hivyo vyote na bado usiwe na furaha. Furaha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ndio maana nakwambia siku ya kufanikiwa ufurahi. Siku ya kufanikiwa nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuwa na furaha.
Mungu anapoachilia majira ya kufanikiwa, ametoa maelekezo nini cha kufanya. Akikupa majira ya kufanikiwa, maelekezo yake nakwambia ufurahi, kwa sababu Yakobo 1:17 anasema kila kipawa kilicho chema na kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga, kwake huyo hakuna kubadilika, hakuna, hakuna. Kwa hiyo ukiona mafanikio yamekuja, ujue sio nguvu zako, ujue sio uwezo wako, ni majira ambayo Mungu ameyaruhusu kwako kwa wakati huo. Kwa hiyo Mungu akiruhusu majira ya kufanikiwa, tambua kuwa kama nilivyosema, sio nguvu zako, bali ni neema ya Mungu. Kwa hiyo furahi kwa moyo wa shukurani, sio ufurahi kwa moyo wa kiburi na kuwakoga wenzio, sio ufurahi kwa moyo wa kiburi na kujionyesha. Kuna watu wakishafanikiwa tutajua wote mpaka kwenye mitandao kwamba amefanikiwa, kwa sababu tutaona tu post. Sisemi ni vibaya, wewe kaendelee kupost, mimi sisemi ni vibaya, lakini shukrani yako kwa Mungu ni ipi? Unafurahi kwa mtindo gani? Nimekuonyesha mwana mpotevu, furaha yake siku ya kufanikiwa haikuwa ile ambayo Mungu aliiagiza. Wewe katika majira na nyakati za kufanikiwa unafurahi vipi? Unafurahi na walevi? Unafurahi na makahaba? Unafurahi? Nashangaa sana hata siku za birthday watu wanakwenda beach, wanafanya mapati na vileo, wanashindwa kuja kufurahi nyumbani mwa Bwana na kumtolea Bwana shukurani, Bwana aliyowapa majira ya kufanikiwa na kuona mwaka mwingine na kumwambia Mungu, mimi ni nani umenipa mwaka mwingine na kutolea shukurani yangu madhabahuni pako. Lakini anatumia maelfu na mamilioni kulisha walevi na kufanya anasa. Utashangaa Mungu atabadilisha hayo majira kufumba na kufumbua pa pa pa, alafu utakumbuka. Kwa sababu gani? Shukrani yako imekuwa isiyo na adabu, furaha yako imekuwa isiyo na adabu kwa muumba wako. Yeye anasema siku ya kufanikiwa ufurahi. Kwa nini? Kwa sababu unatambua mafanikio sio kwa ujanja wako, sio kwa nguvu zako, sio kwa mipango yako, isipokuwa ni majira ambayo Mungu ameyaruhusu. Sasa nikisema hivi simaanishi usifanye kazi, kwamba mchungaji alishasema kufanikiwa ndio Mungu analeta, kwa hiyo mimi nimekaa tu namna hii. Sisemi namna hiyo, sinielewe vibaya. Kwa hiyo furaha yako iwe yenye kutambua ukuu wa Mungu na sio kumkufuru Mungu. Sio kumkufuru Mungu. Iwe kutambua ukuu wa Mungu na kuonyesha sifa na kutaka watu wamjue Mungu wako. Isiwe furaha ya kutaka kuwaonyesha watu wewe ulivyofanikiwa. Hicho ni kiburi, ni kiburi ambacho Mungu haonekani ila unaonekana wewe. Furaha ya namna hiyo haimpendezi Mungu. Ndio maana Mungu akamwangalia mwana mpotevu akamwambia, aha, wewe una hela wewe, si ndio? Wewe una marafiki, si ndio? Wewe una afya njema, si ndio? Akamwambia basi mimi nageuza majira. Mimi nageuza majira. Akashangaa ameingia kwenye majira ambayo marafiki wale hawaoni tena, chakula kile hakioni tena, fedha ile haioni tena, havioni tena. Ameingia kwenye majira mengine, siku ya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimtaka afikiri kwenye siku ya mabaya, atafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili anasema jambo la pili tunalojifunza, kufikiri au kutafakari katika siku ya mabaya. Kufikiri au kutafakari katika siku ya mabaya au siku ya taabu. Siku ya taabu. Ndugu zangu, taabu au shida ni shule ya Mungu. Ni shule ambayo Mungu anaitumia kutufundisha. Taabu, shida, misiba, mambo magumu ni shule ambayo Mungu anatufundisha, anaitumia kutufundisha. Siku ya mabaya fikiri, Biblia inasema. Maana yake katika majira ya mabaya Katika majira magumu, katika majira ya taabu, usilaumu mtu, usihangaike na aliye kusababishia kuingia kwenye hiyo taabu. Hapana, usihangaike kwa sababu hayo ni majira ambayo Mungu ameyaruhusu ili upate kufikiri, ili upate kujifunza. Usianze kusema bila yeye mimi nisingekuwa hivi, bila yeye mimi na usitafute mchawi, usitafute mchawi. Hata kama kuna mtu alisababisha wewe ufukuzwe huko kazini, achana naye. Mungu hasemi siku ya mabaya uanze kumtafuta aliyekusababishia matatizo. Hapana, anasema siku ya mabaya fikiri, kwa sababu ni majira yaliyoamriwa na Mungu. Nani ametumika kukuingiza kwenye majira hayo is none of your business. Swala ni kujua niko kwenye majira ambayo Mungu ameamuru, natakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku ya mabaya fikiri. Kwa nini Mungu ameruhusu majira hayo katika maisha? Anataka nijifunze nini? Anataka nijifunze nini? Kwa sababu katika majira ya taabu kuna mafunzo mengi. Kuna mafunzo ya uvumilivu, kuna mafunzo ya utii, kuna mafunzo ya unyenyekevu, kuna mafunzo mengi. Yusufu hakuanza kusema ndugu zangu wamenionea, sio Yusufu alijua haya ni majira mengine kwangu, ni majira ya kuandaliwa, kwa sababu alishaonyeshwa ndoto kwamba atakuwa nani. Kwa hiyo mambo yalipokuwa yanatokea alijua ni majira ambayo Mungu anaruhusu yeye kuandaliwa, ni majira ya majaribu. Na unamuona alikuwa na discipline, hakuweka kinyongo kwa ndugu zake, hakuwaona ndugu zake kama ni watu wabaya. Ndio maana kule mwishoni anawaambia ndugu zake, sio ninyi, sio ninyi, lakini Mungu alinitanguliza mbele yenu ili nije niwasaidie kwa ajili ya hii njaa, niokoe taifa. Kwa hiyo msiogope, msiogope. Ninyi mlinifanyia mabaya, lakini Mungu ameyabadilisha mabaya kuwa mema. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanangu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha mabaya kuwa mema. Usimwekee uchungu mtu aliyekutendea mabaya, kwa sababu hayo mabaya hayo yanatengeneza wema fulani ambao sisi hatuuone, lakini tutakuja kuona baadaye. Ndipo maana walipomsulubisha Yesu waliona kwamba wameshinda, waliona kwamba wamempatia, lakini Mungu aligeuza yale mabaya kuwa wokovu wetu. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Usiyatazame mabaya siku zote kama mabaya. Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kutoa mema katikati ya mabaya. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Ndio maana lia tu kama yule mwimbaji anasema, Mungu nipe uvumilivu. Hiyo ndio kazi yako. Mungu nipe uvumilivu. Manake kwa nguvu zako huwezi. Unaweza ukafanya mambo ya ajabu yakakutoa kwenye hayo majira, yakakupoteza kabisa. Yusufu nafikiri kama angeamua kujibizana na ndugu zake, unafikiri ingekuwaje? Angeamua kupambana na kupigana na mke wa Potifa, unafikiri ingekuwaje? Angeamua kuleta fujo kule gerezani, unafikiri ingekuwaje? Ndio maana unaona Mungu alipogeuza majira ya mwana mpotevu kutoka kwenye majira ya kufanikiwa kwenda kwenye majira ya taabu. Mungu anasemaje? Siku ya mabaya fikiri. Na Biblia inasemaje? Alipozingatia moyoni mwake, mwana mpotevu alipofikiri, alipotafakari, akasema nitaondoka, nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa. Nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Mimi sijui mwaka huu wa 2025 wewe uko kwenye majira gani? Inawezekana uko kwenye majira ya giza. Giza, dhambi imekukolea, dhambi imekukolea. Hutaki neno la Mungu, hutaki maombi, umekuwa mkame, kumekuwa ni giza, ni majira ya giza. Mungu anataka utafakari siku ya mabaya. Usipotafakari huna namna ya kutoka hapo, na utaingia majira mapya mwakani ukiwa kwenye hali hiyo hiyo. Hiyo ni hasara kwako, hiyo ni hasara kwako. Imagine mwana mpotevu kama asingetafakari, manake asingetoka kwenye ile hali aliyokuwa nayo, asingetoka. Siku ya mabaya, fikiri, tafakari, Kwa nini niko kwenye mabaya? Nani ameniingiza kwenye haya mabaya? Kwa kusudi lipi? Mungu nisaidie, unanisaidiaje hapa? Alipotafakari. Mimi sijui majira yako ulionayo, lakini wewe unajua kama ni majira ya kujaribiwa, kama ni majira ya giza, kama ni majira si ya kuandaliwa, kama ni majira ya kufanikiwa, wewe unajua. Wakati wa taabu, ndugu zangu, adha, ndipo tunapomjua Mungu zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Ndipo tunapopata nafasi ya kuona viburi vyetu. Mwana mpotevu angeona wapi kiburi chake cha pesa na maidai kama Mungu asingempeleka kwenye hali ya kuhitaji? Angeona saa ngapi? Angeona saa ngapi dhambi zake na kusema kwamba nitaondoka, nitamwambia babangu nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Angesema hayo maneno saa ngapi? Ndio maana Mungu kuna namna tu anawapeleka watawala wa nchi, viongozi wa dini, mtu mmoja mmoja, kanisa. Kuna wakati tunabadilisha majira na papa papa, ili tu kuzifanya akili zako zitafakari. Zitafakari. Kila jaribu, ndugu zangu, lina funzo na kila chozi ni mbegu ya baraka. Kila jaribu lina funzo na kila chozi ni mbegu ya baraka. Haiwezekani utoe machozi kwenye ndoa yako alafu Mungu ayaache tu namna hii. Haiwezekani. Haiwezekani utoe chozi kwa habari ya dhambi zako na kujutia na kumwambia Bwana, hata sielewi kwa nini moyo wangu nakupenda, lakini najikuta tu kwa nini? Yani ni chozi la baraka ambalo Mungu atasukuma watu ambao hawatachoka, watakuvuta namna hii mpaka utatoka, kwa sababu kila chozi ni mbegu ya baraka. Wewe unafanya uovu namna hii, hujui, unachekelea, lakini kuna watu wanaomwaga machozi madhabahuni pake Mungu kwamba Mungu, hivi huyu kijana kwa nini ajielewe? Yale machozi ni mbegu ya baraka. Mungu hawezi kuyaacha namna hiyo, yatachipua tu, yatachipua tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalojifunza hapa ni Mungu ndiye anayeunganisha au anayeunganisha majira ya kufanikiwa na ya taabu. Mungu ndiye anayeyaunganisha au anayeyabadilisha majira ya kufanikiwa na majira ya taabu. Mungu ndiye anayeyaunganisha au anayeyabadilisha majira ya kufanikiwa na ya taabu. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14b anasema Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sanjari. Kiswahili cha siku hizi, Kiswahili cha zamani kinasema sambamba. Sambamba ni hivi, sanjari ni hivi, naongozana hivi. Kwa hiyo Mungu ameifanya hiyo moja, yani kufanikiwa kwenda sanjari na hiyo ya pili. Ameifanya hiyo moja kuongozana na hiyo ya pili. Amefanya mafanikio kuongozana na mabaya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo usije ukajidanganya mtu wa Mungu kwamba eti maisha yako yatakuwa ni vipindi vibaya tu. Hapana, hapana. Kuna wakati Mungu atakutoa kwenye vipindi vigumu, atakutoa, atakuingiza kwenye kufanikiwa. Na kuna wakati atakutoa kwenye vipindi vya kufanikiwa, yatarudi vipindi vibaya. Hayo yote yako kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai. Na usije ukafika mahali ukaanza kusema shindwa, shindwa. Siku ya mabaya Mungu hasemi ukemee. Japo unaweza ukakemea, anasema tafakari, ujue nini cha kufanya. Usianze tu kwa kukemea, anza kwa kutafakari kwanza. Ukishapata ufahamu ndio unaweza kuja kwenye utendaji wa kukemea na kila kitu. Lakini usianze tu kukemea kabla hujatafakari siku ya mabaya. Kwa hiyo anasema, ukiangalia kwa mfano Ayubu sura ya 2 mstari wa 10b. Ayubu anasema je, Ayubu sura ya 2 mstari wa 10b anasema je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Yaani Ayubu anatambua mambo mema, kufanikiwa huko, na mambo mabaya, siku ya mabaya. Anasema yote yako kwenye mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo tupate mema tu, tusipate na mabaya. Anasema Mungu anayazungusha tu. Kwa hiyo ukijua hutamkufuru Mungu wala hutamkataa Mungu siku ya mabaya, utazidi kusogea kwake. Ndio maana ile tenze nasema ninaona taabu zanisogeza kwake, tufani inapovuma ananisogeza kwake. Lakini wewe tufani ikivuma alafu unakwenda mbali na Bwana, unapotea, unapotea. Kwa hiyo Ayubu anatambua haya mambo. Alijua ni majira yaliyoamriwa na Bwana kwake, akajichunga asimkosee Mungu kwa midomo yake. Afadhali nisingezaliwa, afadhali nisinge sijui ningefanya nini, afadhali yani maneno unalopoka lopoka tu. Biblia inasema Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ndiyo maana Yusufu hakuhangaika kama nilivyosema na ndugu zake. Alijua ni majira ya Mungu aliyoyaruhusu. Hakuna mtu anayeweza kuzuia mbadilishano wa majira haya, hayupo. Hata kanisa letu litapitia majira ya kufanikiwa, litapitia majira magumu sana, litapitia majira magumu sana. Kuna vipindi tumepita hapa, unakaa mpaka unajiuliza, unasema Mungu hiki kitu gani? Lakini ni majira, ni majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la nne tunalojifunza ni kujua ukuu wa Mungu na udhaifu wetu. Kujua ukuu wa Mungu na udhaifu wetu. Kujua ukuu wa Mungu na udhaifu wetu. Hali ya mwanadamu kutokujua litakalofuata baadaye, inakuonyesha udhaifu wako, upungufu wako, limitation zako, na inakuonyesha ukuu wa Mungu aliye hai. Kama wewe ungekuwa unajua dakika moja baadaye nini kitatokea, yani wewe ungetutabia sana, na wala usingekuwa na haja na Mungu. Usingekuwa na haja na Mungu kwa sababu unajua kesho kitatokea nini, kesho kutwa kitatokea nini. Ndio maana nakwambia hivi, hata nabii wako, mtume anayekutabiria kila siku, sijui nini nini, hata yeye hajui kesho au dakika moja baadaye nini kitamtokea, hajui. Vinginevyo ungemuona yeye ndio Mungu, kwamba kama anajua hata dakika moja inatokea. Ndio maana anaweza akakutabiria wewe asijue yeye balaa litakalompata kesho. Unashindwa kujiuliza kwamba mbona yeye ameshindwa kuliona ili balaa kwake, ameongea kwangu tu, mbona yeye ameshindwa kuliona kwake? Hapo unauona ukuu wa Mungu na udhaifu wa wanadamu. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu na Mungu atabaki kuwa Mungu. Mtumishi usimpe kiwango cha Mungu hata kidogo, kwa sababu hajui litakalompata baadaye, hajui. Hata angekuwa na tabiri namna gani, sijui nini kimetokea, nini kimetokea, bado ni mwanadamu tu, ni mwanadamu tu, kwa sababu hajui dakika moja baadaye yeye kitampata kitu gani. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha, inatufundisha kunyenyekea kwetu, kunyenyekea kwetu. Ndio
Maana unaweza ukaona ndoa ya mtu imeharibika. Yaani wewe lia toba, tumwambie Mungu nihurumie na mimi, hata kama unajiona kwamba
wewe ya kwako iko salama, mwambie Mungu nihurumie tu, kwa sababu hujui siku moja baadaye kwako itatokea nini, hujui. Usimuone mtu kaanguka tu kwenye dhambi kwa ukaanza ukasema maneno ya kiburi na nini na nini, kwa sababu hujui wewe dakika moja au siku mbili au tano itatokea nini. Mwambie Mungu tu, ndugu yetu ameanguka, muhurumie, tuhurumie na sisi wengine. Anasema ajionaye kwamba amesimama, aangalie kwamba asianguke, ajidhaniaye kwamba amesimama. Kwa hiyo hii inatufundisha kunyenyekea, unyenyekevu na kumpa Mungu heshima yake na ukuu wake. Mungu anasema ameweka hayo mambo mawili, kufanikiwa na taabu, yaende pamoja kwa kubadilishana, ili mwanadamu asijue kuwa lini Na saa ngapi ataingia katika siku ya kufanikiwa? Lini na saa ngapi ataingia kwenye taabu? Lini na saa ngapi mafanikio yatapotea? Lini na saa ngapi taabu itakwisha? Taabu itakwisha. Lini na saa ngapi? Hajui. Unalia tu kwenye taabu, unalia tu kwenye taabu, kufumba na kufumbua, unashangaa taabu imekatika, imeingia msimu mwingine. Unafurahi wewe, unafurahi, unafurahi, unashangaa kufumba na kufumbua imekatika, umeingia msimu mwingine wa taabu. Kwa sababu gani? Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Vinginevyo tungekuwa na uhakika wa mafanikio maisha yetu yote mpaka tunakufa. Mbona tungetaka watu waweke migongo namna hii tuwe tunapita juu yao? Kiburi na majivuno. Niliona siku moja kwenye picha kwenye mitandao walimtoa mtu mmoja, alitoa anasema huyu ni mmoja kati ya, alisema sijui ni walinzi sijui ni mawaziri wa Mobutu Sese Seko. Yuko mtaani amekuwa kama omba omba. Hivi mnamfahamu Mobutu Sese Seko? Mtu aliyekuwa na ukwasi, alikuwa na pesa chafu chafu. Waziri wake, mtu wake wa karibu, miaka michache baadaye eti yuko barabarani anaomba omba. Hii inaonyesha nini? Ukuu wa Mungu aliye hai na udhaifu wetu kama wanadamu. Glory be to God. Wanangu, tumuombe Mungu atupe kunyenyekea sana. Akitupa tujue kumshukuru kwa heshima, tujue kuvitumia vitu kwa heshima na nidhamu, kwa sababu majira yanabadilika. Mungu ameweka siku ya kufanikiwa na siku ya mabaya. Usijione ukajiona alafu ukamdharau Mungu aliye hai. Majira yatakapobadilika utashangaa, utashangaa. Tungekuwa tunajua hayo ndugu zangu, tusingekuwa na haja ya kumtegemea Mungu aliye hai. Ndio maana Yakobo anasema, wale wanaosema sijui kesho na kesho kutwa nitafanya hivi na hivi, anasema nyinyi wapumbavu, semeni hivi, Mungu akipenda kesho nitakwenda kufanya biashara. Mungu akipenda kesho kutwa nategemea kusafiri. Lakini anasema nitasafiri sijui lini na lini na lini. Mpumbavu, kasome kwenye Yakobo. Unaijua kesho iko mikononi mwako? Unaifahamu? Mungu akipenda, kwa sababu iko kwenye mamlaka yake. Mungu anajua kitakachofuata, sisi hatujui. Kutokuwa na uhakika sio udhaifu, ni nafasi ya kutambua kuwa sisi ni binadamu na tunapaswa kumtegemea Mungu katika ukuu wake. Ndio maana siku zote mimi wanamwambia Mungu, naomba unipe mwisho mwema wa maisha yangu. Naomba unipe mwisho mwema wa ndoa yangu, kwa sababu sijui kati ya sasa na pale mwisho wangu. I don't know. Naomba unipe mwisho mwema wa familia yangu. Sasa I don't know. Yaani nakuwa humble kabisa kwa sababu yani machozi yanatoka kwa sababu sijui nini kitatokea. Kwa hiyo nimejikabidhi tu mikononi mwa Mungu kwa sababu I don't know. I don't know at any given point of time. I don't know. Imani halisi ndugu zangu ni kutembea hata pasipo kujua kinachofuata, ila kuamini Mungu anayekuongoza. Hiyo ndio imani halisi. Hujui kinachofuata, hujui kanisa lako kesho litakuwaje, lakini kumwamini Mungu kwa hatua zinazofuata mbele. Ukiwa kwenye msimu wa shida au taabu, usikate tamaa. Utatoka tu, utatoka. Hayo ni majira, yataisha. Ayubu 23 mstari wa 10 anasema, lakini yeye ajuae njia nitembeayo, akinijaribu nitakuwa kama dhahabu. Lakini yeye ajuae njia nitembeayo, akinijaribu nitakuwa kama dhahabu. Maana yake akishanijaribu, yeye ajuae njia. Sisi hatujui njia ndugu zangu, njia ya kwenye ndoa yangu, njia ya maisha yangu. Ndio maana nasema mkabidhi Bwana njia zako, na hatua zako zitathibitika, kwa sababu sisi hatuijui njia, hatuijui. Wakati mwingine Mungu anaruhusu tupite njia ya mateso, ana sababu zake. Hata msimu au majira magumu yana mwisho. Hata msimu au majira magumu yana mwisho. Mungu atufundishe kuvumilia na kumtegemea yeye. Watu Waswahili wanasema kiza kinapokuwa kinene ndio ujue asubuhi imekaribia. Giza totoro namna hii, ujue asubuhi imekaribia. Pale ambapo unaona hakuna matumaini kabisa, shikilia hapo hapo. Biblia inasema Ibrahim, he hoped against hope. Yaani alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Yaani pale ambapo wanadamu wote wangekataa, wangesema na wewe unatarajia nini, ni mpuuzi wewe, hiki hakijakai. Yaani wanaweka doti zote kuonyesha kwamba hakuna matumaini, wewe unatarajia. He hoped against hope. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa na Mungu alifanya. Hata pale unapoona kabisa huko hakuna msaada, huko hakuna msaada. Mwanangu leo ameimba, tunamwamini Mungu asiyelala. Wanangu, anaona yote tunayotendewa kwa dhuluma, anaona yote tunayofanyiwa kwa dhihaka, anaona. Ni Mungu asiyelala, asiyelala. Haleluya kwa mwana kondoo. Tumtumaini huyo kwa sababu hakika hawezi kutuacha. Hawezi kutuacha. Angalia majira ya mvua yanapotaka kuisha. Kwanza linapiga limvua la hatari na baridi na nini, alafu nashangaa majira yale cha yamekwisha. Kwa sababu kwenye kiza kinene ndio asubuhi inafuata. Usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Haijalishi unapita katika mambo mazito kiasi gani. Mtumaini Mungu, kwani nyakati zetu zote Biblia inasema ziko mikononi mwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Ni muhimu sana kufahamu kwamba uko kwenye majira gani na kwamba uko kwenye nyakati zipi. Mungu ameendelea kunisemesha na Mungu akitupa fursa zaidi tutaweza kujifunza zaidi. Unawezaje kutambua ishara inayokuonyesha kwamba sasa umeingia kwenye majira fulani? Kwa sababu alikuwa anawaambia wale Mafarisayo kwenye Mathayo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anawaambia ninyi mnaweza kutambua ishara za mbingu na anga. Mkiona sijui kuna mawingu mnasema sijui mvua itanyesha. Mkiona, anasema kwa nini mnashindwa kutambua ishara za zamani hizi? Kwa nini? Manake kama hamtambui ishara za zamani hizi hamwezi kujua cha kufanya. Alafu akamaliza akaambia hamtapewa ishara nyingine yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Maanake Yesu mwenyewe kusimama pale ilikuwa ni ishara kwamba anawaambia uongozi wenu umefika mwisho. Sasa hivi ufalme wa Mungu ndio unaingia, lakini hawatambui. Nenda kawaangalie wana wa Isaka. Na Mambo ya Nyakati wa Pili 12 30 ngapi? 32 sijui pale. Anasema hawa watu walikuwa na akili za kutambua nyakati na kujua nini Israel wanatakiwa kufanya. Walishajua kwamba kuna majira, walishatambua kwamba haya majira yanaonyesha kukoma kwa utawala wa Sauli, na kuna viashiria kwamba majira ya kuanza kwa utawala wa Daudi yameanza. Walikuwa wanaelewa, waliweza kutafsiri. Wasingeweza kutafsiri majira ya ukomo wa ufalme wa Sauli, wangeweza tu kung'ang'ania Sauli aendelee, wakati kumbe majira yameshakwisha na Mungu ametengeneza majira mapya kwa ajili ya Daudi. Ndio maana Mungu anamwambia Samuel, weep no longer for Saul. Kwa nini unamlilia Sauli? Mimi nimeshamkataa, majira yake yamekwisha, ni majira mengine sasa. Weep no longer Samuel for Saul. Weep no longer. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Mungu awabariki sana wanangu. Naomba kwa neema ya Mungu tafakari somo hili kwa undani sana. Viko vitu vingi Mungu amesema na wewe kwa utaratibu na kwa upole. Usichukulie tu kwamba hapa tulikuwa tunakamilisha ratiba ya mahubiri. Hapana. Mungu anazungumza na maisha yako. Vipindi na majira yanayopita kwenye maisha yako sio vimeamriwa na mamlaka ya Mungu aliye hai. Unatakiwa ufanye nini? Jitofautishe na vijana wengine wa mtaani. Jitofautishe na wakina mama wengine wa mtaani. Jitofautishe na watumishi wengine. Jitofautishe, jitofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame wanangu, karibuni hapa, mtupe wimbo wote unaoendana na mahubiri haya.
Kumwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Mungu aliye hai, mwabudu Mungu aliye hai. Kwa dakika hizi chache, sogea hapa mbele. Mungu akupa nafasi, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Sikia kumwabudu Bwana, sikia kumuuliza Mungu kwamba haya ni majira gani kwenye maisha yangu. Unataka Mungu nifanye nini? Mwambie Bwana nipe kujifunza. Mwambie Bwana nipe uvumilivu. Mwambie Bwana uwepo wako ndio kitu cha muhimu ninapopita kwenye majira haya kwangu. Ni majira magumu, ni majira labda ya kufurahi. Nifundishe kufurahi vile ambavyo wewe itakupendeza. Nifundishe kupita, e Bwana, kwa ustahimilivu. Yes. Kazi ya waimbaji siku zote ni kutafakari ujumbe unapopita kwamba mkiitwa kuimba unaimba wimbo gani unaoendana na utumishi huo na mahubiri hayo, kumwabudu Mungu aliye hai. Yes. Jesus. Ukiwa mbele za Bwana, yani unasarenda kabisa, uhitaji kuambiwa, yani unasarenda mikono yako juu kwa Bwana. Achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako kwa Bwana. Yes.
E Bwana uniinue. Yes. Mtazame Bwana kwenye uwezo wake.
Endelea kumwambia Bwana, wewe ndio unajua maisha yako, unapita kwenye maeneo gani? Uko kwenye majira ya kufanikiwa au uko kwenye majira ya taabu? Vipindi hivyo vyote unamhitaji Mungu aliye hai. Kama uko kwenye kufanikiwa, hebu furahi kwa adabu, furahi ukimshukuru Mungu aliye hai. Lakini kama uko kwenye majira ya taabu, mwambie Bwana, nipande milima yote pamoja na wewe. Mwambie Bwana, nishike mkono. Mwambie Bwana, usiniache. Najua ni majira tu, e Bwana, yatafika mwisho, lakini kabla hajafika mwisho, ninaomba Baba unishike mkono, tutembee pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe. Hebu onyesha kiu ya kumtaka Mungu kwenye maisha yako. Onyesha kiu ya kumtaka Mungu kwenye maisha yako. Zungumza na Mungu aliye hai. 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 Mwambie Bwana tupande pamoja. Mwambie Bwana usiniache. Mwambie Bwana ninakulilia. Oh, maana vipindi vyote kwenye maisha yangu viko kwenye mamlaka yako, e Bwana. Nyakati zote ziko mikononi mwako, e Bwana mabwana. Oh, yuko wapi mtu anayeonyesha kiu ya kumtaka Mungu kwenye vipindi vya majira aliyonayo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai? Nenda mbele za Bwana. Yes. Yes. Mungu yuko hapa na kuhudumia na kukupa nguvu zaidi ili uweze kupita salama kwenye majira haya. Ili uweze kupita salama kwenye majira haya. Ili uweze kupita salama kwenye majira haya. Ili uweze kumtukuza Mungu kwenye majira haya. Iko wapi ile hasira ya ndani? Iko wapi ile kiu ya ndani? Yako wapi yale machozi ya ndani? Na kumwambia Bwana, na kumwambia Bwana, oh, wewe peke yako ndio tumaini langu. Wewe peke yako ndio tumaini langu. Nivushe e Bwana, nipe uvumilivu e Bwana, mpaka majira haya yatakapofika mwisho, mpaka majira haya yatakapofika mwisho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Mama Jiani, unaweza kuja hapa mbele tafadhali? Mama Jiani, mahali pote njoo hapa mbele. Yes. Endelea kuomba, usishangae mtu, endelea kuomba, pambana na hali yako. Pambana na hali yako, mtafute Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana. Baba, pendo lako limekuwa kubwa sana kwake Jehova Yire. Mungu, tunakushukuru kwamba amepatikana na mabaya haya, lakini Bwana hajatahayari. Bwana hajasikia vibaya wala hajatamani kukaa nyumbani, lakini ameona haja kuabudu Mungu uliye hai. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru e Bwana kwa sababu umekuwa pamoja naye. Huenda yangempata makubwa zaidi ya haya e Bwana, huenda angepoteza maisha e Bwana, lakini nguvu zako na uwezo wako Baba zimekuwa pamoja naye e Mungu mtakatifu. Yesu, tunalibariki jina lako e Bwana. Hatujui yuko kwenye majira gani kwenye maisha yake, lakini tunaomba nguvu zako na uwezo wako e Bwana vipite pamoja naye e Bwana. Mpe uvumilivu e Bwana, mpe ustahimilivu e Bwana, muondolee uchungu rohoni, muondolee hasira rohoni, muondolee sintofahamu yote rohoni, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mjaze Roho wako Mtakatifu e Bwana, neema yako Bwana ikamtoshe. Yale majeraha aliyoyapata Bwana ukayaponye kwa haraka, ukayaponye kwa haraka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mauti tunaifunga juu yake, roho ya mauti tunaifunga juu yake, haina mamlaka ya Bwana. Nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Ondoa roho ya ukame ndani yake. Oh Baba, unamuingiza kwenye majira mapya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia roho ya kukutafuta wewe Bwana, achilia roho ya kukulilia wewe Bwana. Machozi yake yakafanyike baraka, machozi yake yakafanyike utukufu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukambadilishe, Baba, ukamgeuze. Uwepo wako Bwana uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunalishukuru jina lako, tunalihimidi jina lako Yetu na Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa nafasi ya kuhudhuria ibada hii ya misa takatifu, e Bwana. Kila mmoja kwenye majira yake, e Bwana. Tunaomba uwepo wako uende na kila mmoja wetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante leo ikiwa ni siku yetu ya saba ya kunyenyekea, e Bwana, na kujitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema nyingine, e Bwana, kwa siku 14, e Bwana, zilizo mbele yetu, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka zako zikawe pamoja na sisi. Tulinde, e Bwana, dhidi ya mabaya, ile roho ya uharibifu na mauti, e Bwana Baba, isimpate, e Bwana, yeyote aliye miongoni mwetu, e Jehova. Ile neema ya maombi haya, e Bwana, ikamfunike kila mmoja, e Bwana, na kututoa, e Bwana, kwenye mazingira ya hatari, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Malaika zako wakatulinde, e Bwana, tunapokuwa njiani, nyumbani na sehemu nyingine nyingine. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Baba, utubariki tunapotoka na tuingiapo, e Bwana. Ulinzi wako ukaende pamoja na sisi, uwepo wako Bwana na amani yako ikatufunike sawasawa na mapenzi yako. Bariki watoto wetu, bariki wake zetu, bariki waume zao, bariki, e Bwana, taifa letu sawasawa na mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa roho za kishetani, tunakataa roho za umwagaji damu, tunakataa mapepo na majini kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Watoto wako hawa, e Bwana, tukalindwe na nguvu zako, e Bwana, kwa njia ya imani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mazuri.